Nahitaji jezi ya Yanga kwa akili zangu timamu, na inahitaji uniunganishe na Engineer Hersi Said, nijue kama vijana jinsi gani ambapo wamekwenda kuiadhibu ya Simba kwa uwezo wao mdogo.
Halo.
Mimi naamini kila siku nasema Yanga wana kikosi bora kabisa.
Hii tujifunze. Mtoto anapoharibu, unapompiga unampiga.
Magoli matano, moja tano.
Bwana, mvua imenyesha kubwa. Hilo. Hilo. Bwana.
Wataelewa.
Tano nyingi. Sherehe yake Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Bwana sukuma mimi unaona amekudulia.
Tunasherehekea tu wewe. Tano tunasherehekea. Tano nyingi. Wewe geuza chapati.
Ni mvua ama ni jasho?
Hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo. Walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume. Sijui waongeze 2000 ziwe 7. Ile na pesa na timu hii kaka. Yaani na pesa na Yanga.
Ali refa wenu.
Hawa Watanga walirukaruka. Sisi tulikuwa tunajua hapa ragi ya taifa tu.
Ali refa wenu yule.
Tunatazama Tanga vizuri. Tunasema hawa watajaa kwenye mfumo.
Ali refa wenu yule.
Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii.
Ali refa wenu mmemtuma.
Alafu tungefungwa na makolo. Tungewadhalilisha mno kafu.
Ali refa wenu Ali yule.
Yaani kafu waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo.
Ali refa wenu.
Tuje tusumbuliwe na makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa tano huyu bado shosti yake Disemba 2. Huyu ana shosti yake warukaruka hapa. Wakati tunacheza mdako hapa. Wakati tunacheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake wakati tunacheza mdako hapa. Sasa huyu kala tano bado shosti yake.
Shosti yake nani?
Abulele.
Inaonekana mtani
Anajijua shosti yake.
Mmebebwa na refa Ali.
2012, 11 mlifungwa goli 5. Leo mwaka huu Kwa kweli faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Refa wenu yule Ali.
Mimi ndugu yangu, wallahi wa billahi, nilikuja hapa nilikuwa najua zitafika 10. Najua zitafika 10.
Refa
Nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Amepigwa sindano kitu mara tatu, akimbia hospitali kuchukua sindano tano.
Ali, refa wenu yule.
Kijana Morogoro amwambia wenzake
Hujaelewa kabisa uwezo wake, ndio maana amefungwa tano.
Eh?
Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi.
Ah, Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila, amekimbia amekuja huku kakutana na mikuki huku mitano hoi vijana Morogoro.
Amekimbia sindano.
Alafu niwaambie ndugu zangu, Kuna kijana wao mmoja alisema bana, wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Karagabao hajui kitu, uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia.
Kwamba mchezaji wenu wa Simba nani?
Kuna sijui kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu, ndio maana kocha akawa anakuja. Hasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu.
Madirisha dogo. Kwa hiyo nataka mchezaji.
Si Januari hapo sasa kocha anatuambia kwenye mechi tatu na leo anaweza shughuli make tano, wamehusika wote hizi, wamehusika wote tano hizi.
Ally Kamwe, unafikiri kwamba Young Africans wana hadhi ya